Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa kipindi cha Mapito kuanzia mwaka jana, mwaka 2024, zilikuja taarifa kwenye kipindi na nikazitangaza za mama mmoja anaitwa Mama Sara kwamba yupo ICU. Na kama mlikuwa mnafuatilia vizuri, baadaye nilikuja nikatafutwa na mtoto wake wa kiume ambaye anaitwa Wile. Yeye aliona taarifa hizi kupitia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV, akanitafuta ili kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na taarifa hizi ambazo nilizitoa kupitia kipindi cha Mapito. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuenja, nipo na Kahemela. Lakini leo tumekuja hapa nyumbani kwa watoto wake na Mama Sara, panaitwa Gongo la Mboto Majohe, baada ya kupata taarifa siku ya jana, ilikuwa alfajiri, nilipigiwa simu na mama mmoja ambaye anakaa Oman, akaniambia Zari, Mama Sara amefariki. Kwa ndipo nikatafuta watoto wake na tumeweza kufika hapa Global TV tuweze kufahamu nini kiliendelea. Labda pengine tufahamu safari ya maisha ya Mama Sara toka ameenda Omani takriban miaka 8 alivyoenda kutafuta maisha mpaka kukutwa na umauti akiwa hapa Tanzania katika hospitali ya Mloganzila. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian Elias.
Mtoto wangapi Mama Sara?
Wa tatu, wa mwisho.
Sawa, Lilian, pole sana kwa msiba, lakini pia tulitamani kuifahamu safari ya Mama Sara ya miaka 8 ambayo aliondoka Tanzania na kwenda kutafuta maisha nchini Oman.
Mama alitoka hapa tokea yuko Oman ana takriban miaka 8, na alikuwa na agent huku Tanzania ambao alikuwa ni Magomeni, kwa mujibu wa maelezo yake ambao alikuwa akinielezea. Alitoka hapa kihalali, akatoka akaenda mpaka Omani. Kwa mwajiri wake wa kwanza alikuwa anaitwa Ashirafu. Kwa Ashirafu alikaa takriban miaka 2. Akahama nyumba akaenda nyumba nyingine. Nyumba nyingine hiyo alokaa nako alikaa hakumaliza mkataba. Walitofautiana na bosi wake, basi akakimbilia ubalozini kutokana na wao kama walionekana kulikuwa kuna sintofahamu kati yake na bosi wake. Kwa hiyo akashindwa kuelewana, akatoka akaenda ubalozini. Ubalozi ukamtafutia nyumba. Hiyo nyumba iliyomtafutia ubalozi ni nyumba ya Wasomali. Penyewe akakaa mwaka mmoja na miezi 8.
Nani alikwambia ametafuta nyumba na ubalozi?
Yeye mwenyewe ndo alipopata tatizo, alipokimbilia, alipopata tatizo kule alikuwa na agent. Alipomtafuta yule agent kwa kipindi kile, yule agent hakumpa ushirikiano. Kwa hiyo ikabidi aende ubalozini. Ubalozi ndo ukamsaidia kumtafutia nyumba nyingine ambayo ndo ilikuwa hiyo nyumba ya Wasomali. Hiyo nyumba ya Wasomali amekaa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8. Na hiyo siku ambayo hiyo nyumba ya Wasomali pia wakatofautiana kwa sababu anasema kwamba palikuwa na dada wa bosi wake, ambao dada wa bosi wake alikuwa na mfanyakazi wake. Huyo mfanyakazi wa dada wa bosi wake alikuwa anakuja kufua hapo kwa bosi wake. Kwa hiyo anasema baada ya kuwa yani palikuwa pana shida baina yake na mfanyakazi mwenzake. Kwa hiyo haijulikani yule mfanyakazi mwenzake alirudisha maongezi gani kwa bosi wake. Kwa hiyo bosi akaona kama mama alikuwa labda anamzuia asitumie mashine ya kufua pale nyumbani. Kwa hiyo yule dada wa bosi wake mama ndo akatoa maamuzi ya kumwambia mama aondoke kwa bosi wake, kwa mwajiri wake. Wakati huo mama akamwambia kwamba mimi kwa sababu wewe hujaniajiri, siwezi nikaondoka, namsubiria aliyeniajiri ndo niondoke. Basi mwajiri wake alivyotafutwa akaambiwa kwamba dada yako anamwambia kwamba mfanyakazi wako aondoke, unazungumziaje kuhusiana na hilo swala? Yule dada naye akajibu kwamba mimi siwezi kupinga maamuzi, siwezi kukataa maamuzi ya dada yangu. Kama dada yangu amemwona kwamba hastahili kukaa hapa, basi afanyaje? Aondoke. Wakati anasema waondoke, wakawa wamemzuia pasipoti yake. Kwa hiyo yeye akaambiwa, akatafuta namna ya kujisaidia ili apate passport, akawasiliana na maaskari, maaskari wakatoka wakaenda pale kwa ajili ya kumsaidia yeye atoke. Basi maaskari walipofika pale akafanikiwa tu kuondoka na bataka. Passport hawakufanyaje? Hawakumpatia. Wakati huo alikuwa anatoka pale kwamba anaenda kupumzika kwa ndugu yake. Ambao alitoka pale akawasiliana na Yusra, Yusra akamcommunicate kwa huyo nani ndugu yake ambao ni msambaa mwenzake, mama akaenda akafikia hapo. Kwa mama alivyoenda akafikia hapo akatafutiwa nyumba nyingine.
Lakini ile nyumba nyingine alikuwa ni ameenda kumlea mama mtu mzima. Wakati ameenda kumlea huyo mama alikuwa na vijana wake wa kiume. Kwa hiyo yule kijana wa kiume akadai kwamba binti aliyomtafuta mama, yeye anamtafutia mama yake msichana mwingine anayemtaka yeye. So huyo alotafutiwa. Kwa hiyo ikabidi tena pale afanye kazi mwezi miwili, akaacha kama part time. Akatoka akaenda kufanya kazi kwa mama mwingine ambaye alikuwa na watoto wawili.
Ukisema part time kwa alikuwa anaenda huko anarudi huko alikokuwa amefikia.
Hapana. Yani alivyofika pale alikaa ndani ya hiyo miezi miwili, sio kwamba alikuwa anaenda anarudi, hapana, alikuwa hapo hapo kwa mwajiri wake. Lakini wenyewe wanadai hiyo ndo, mimi sijui part time kwa huko inaitwaje, ila mimi niliambiwa kwa muundo huu. Kwa hiyo baada ya kuwa ametokea hapo, akapatiwa kazi kwa mama mwingine ambaye alikuwa na watoto mapacha wawili. Lakini yule mama yeye hakuwa anataka mfanyakazi wa kumnunua, na yeye mama alikuwa hataki kukaa chini, alikuwa anataka anunuliwe ili akae ndani ya visa ya mtu, yupo kwenye mkataba. Kwa hiyo pale tena akatoka kwa sababu yule alimwambia kwamba yeye hana hela ya kumnunua nani? Mfanyakazi. Ndo akatafutiwa tena kazi na Samira. Ndo hiyo kazi aliyotafutiwa ndo kwenda kumlea huyu mama ambako ndo tatizo limemkumba kwenye hiyo nyumba.
Ambayo ni nyumba kama ya ngapi hiyo?
Ya tatu.
Toka ameenda Oman.
Toka ameenda Omani sio ya tatu. Lakini toka ametoka kwa Msomali, yani toka ametoka kwa Msomali baada ya kuacha pasipoti yake, yani sehemu ambayo alikuwa na mkataba napo, walivyomvunjia mkataba, maana wao ndo walimvunjia mkataba kwamba hawamhitaji. Lakini mbali na kwamba wao ndo walimvunjia mkataba, hawakutaka kumwachia afanyaje, aondoke. Hivyo.
Nyumba ya tatu ndio hiyo ambayo ndo ametokea anaumwa. Lakini mbona walisema kwamba alikuwa tayari ameshatoka kwa bosi, anafanya daiwaka, anakaa magetoni.
Hapana. Yaani alikuwa na hiyo nyumba ya tatu ambayo amepatia tatizo, mimi nilikuwa nawasiliana naye asubuhi, nilikuwa na kawaida asubuhi pakikucha namtafuta, mchana namtafuta, jioni namtafuta, na mpaka kwa wakati mwingine kuna, kwa sababu hiyo nyumba ya tatu alopatia tatizo au Waarabu, lakini ni Waarabu wanadai kwamba ni Wafipa wa huku Tabora, kwamba wanajua Kiswahili. Kwa hiyo hata wakati nilikuwa nikizungumza naye kwa majira ya usiku, nilikuwa nazungumza naye, baada ya hapo ananipa huyo mama anayemtunza huyo, anayemlea. Anamwambia huyu binti yangu anaitwa Lili, anampa simu yule mama, Lili ujambo, naongea naye kwa video call na wasalimia. Ilikuwa ni usiku. Sio kusema kwamba alikuwa anaenda na kufanyaje na kurudi, alikuwa anaishi hapo hapo.
Na alikaa muda gani?
Hapo alikaa takriban miezi mitatu.
Aha, na taarifa za ugonjwa wake nani alikwambia?
Taarifa za ugonjwa wake nilipatiwa na agent wake anaitwa Samira. Nilipigiwa simu ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 26. Maana tarehe 25 mimi nilizungumza naye, nilikuwa natokea Dodoma nakuja Dar, nikaongea naye. Nimeongea naye nilikuwa nimechoka, nikamwambia kwamba tutazungumza kesho asubuhi ambayo ilikuwa ndio tarehe 26. Tarehe 26 asubuhi nikamtafuta, nikamtumia clip kwamba voice note kwamba shikamoo mama, umeamkaje? Ikatia tiki mbili lakini haikufunguliwa. Mchana tena nikamtumia message, mama umeshindaje? Ikatia tiki mbili lakini haijafunguliwa. Jioni tena nikamtumia mama usiku mwema, ikatia tena tiki mbili haijafanyaje? Haijafunguliwa. Kesho yake tena nikamtumia message nikamuita, we mwanamke, mbona nitia wasiwasi? Ikatia tena tiki mbili haijafunguliwa. Mchana tena nikaita mama Lili, nikaandika hivyo. Ikatia tu tiki mbili haikufunguliwa. Jioni tena nikamwambia unanitia wasiwasi, ikatia tena tiki mbili. Kesho yake ambayo ilikuwa siku ya tatu, nikatuma voice note ikatia tiki moja kuashiria kwamba hayupo tena online. Mchana tena nikamtafuta, lakini sasa yeye alikuwa alinielezea kwamba, akaniambia kwamba wakati mwingine huwa tuna tabia ya kutembea tembea. Kwa hiyo huenda ikawa akawa ameniambia kwamba unaweza ukanitafuta, usinipate hewani, usiwe na wasiwasi, tunakuwa tumetoka nje ya wapi? Nje ya nyumbani, afu labda tumeenda kuzunguka huko tulikozunguka sijaunganishwa na wifi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo mimi nikaa tu nimejilizisha kwamba ni yuko busy au huenda ikawa yuko nje ya nyumbani ndio maana ameshindwa kunijibu hivyo.
Aha, baada ya hapo sasa.
Basi baada ya hapo, hiyo baada ya kutonijibu mimi nikaa naendelea tu kumtumia ujumbe mpaka siku 10 zikafika. Ndani ya siku 10 nakumbuka ilikuwa Jumatano, nikapigiwa simu mchana, simu ya kawaida, lakini namba ilikuwa ni ya nje ya nchi. Nikapokea, huyo mtu akajitambulisha kama Samira, akaniambia mimi naitwa Samira, ni agent wa mama yako. Akaniambia mama yako mara mwisho umeongea naye lini? Nikamwambia mara mwisho nimeongea naye tarehe 25 usiku, nilikuwa natoka safari. Akaniambia, akaniuliza kwanza una kifua? Nikamwambia ndio. Akaniambia nikikwambia kitu hauwezi kupanic? Nikamwambia eh. Akaniambia basi mama anaumwa, hajitambui, yuko ICU, hamjui anayeingia, hamjui anayetoka.
Kwa hiyo wakati amenipa hizo taarifa mimi ikawa imenishtua kidogo. Nikamwambia basi nilikuwa naomba unisaidie kwenda hospitali, hata unipigie tu kwa video call nimuone. Akaniambia ilikuwa ni siku ya Jumatano, akaniahidi kwamba ataenda kesho yake ambayo ni Alhamisi. Alhamisi naona hakufanikiwa kwenda kwa sababu nilimtafuta akaniambia kwamba ameenda lakini hajafanikiwa kunipigia video call kwa sababu bado alikuwa hajafanyaje, hajazinduka. Ijumaa akanipigia kawaida. Aliponipigia mama alikuwa amezinduka, akanipatia simu nikaongea na mama. Nikamwambia tu mama shikamoo, akaniambia marahaba. Akaniambia kwani unajua kama mimi naumwa? Nikamwambia yeye. Akaniambia nani amekwambia? Nikamwambia Samira aliniambia kwamba unaumwa. Akaniambia yeye, nikamwambia pole, akaniambia asante. Lakini ongea yake bado alikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo sikuongea naye maongezi mengi, nikamwacha. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa sasa, ndo Samira tena akafika, akamchukua clip akiwa amempatia uji anakunywa. Akawa anaongea kwamba wakati huo anamchukua clip akawa anasema tu Lili, hutaki kuja kuniona, njoo unione, mwenzio nakufa hivyo. Akawa anaongea hivyo. Basi akampa tena simu, alimpatia simu sio tu, akaongea voice kwa muda mrefu. Akawa ananisalimia, ananiulizia kuhusu wajukuu zake. Basi baada ya hapo Samira alikuwa anatoka akasema kwamba mimi naondoka sasa, nitarudi tena kesho yake. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumamosi ndio tukapatiwa taarifa kwamba hali yake imebadilika. Inaonekana kwamba mishipa inavijia kwenye damu inavijia kwenye ubongo. Kwa hiyo akatuambia kwamba wanamfanyia operation ya pili. Kwa hiyo baada ya kumfanyia ile operation ya pili ndo hakuweza tena kuamka mpaka process za utaratibu wa kumrudisha zilivyofanyika. Tukampokea huku nyumbani akiwa yupo kwenye hali ya kusema kwamba amefika nyumbani, lakini ni yule mtu ambaye hajitambui kwa chochote, yani kusema kwamba hapa niko wapi, huyu ni nani. Alirudi akiwa kwenye hali kama hiyo, na tulifanya utaratibu kwamba tulisaidiwa na mbunge wa Rorya pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje, wakishirikiana wakafanikiwa kumrudisha mpaka nyumbani, mpaka siku tumeenda tumempokea tukampeleka Mloganzila hospitali. Lakini wakati tunampokea, daktari ambaye alipokea fomu yake ndo anasema kwamba kulikuwa kuna fomu imesainiwa kwamba ikitokea moyo umefeli, figo imefeli, chochote kimefeli yani kwenye mwili wake asisaidike, aachwe afe. Kwa hiyo alikuwa anataka kujua kwamba aliyesaini hivyo alikuwa ni nani, na wakati huo sisi kule hatukuwa hamna mtu wa familia ambaye alitoka huko kwenda kwa ajili ya kumuuguza. Kwa hiyo na sisi wenyewe tukawa tuna sintofahamu kwamba kwa nini huyo mtu alisaini kitu kama kile. Kwa hiyo ndio hivyo sisi tukampokea mgonjwa kwa maelezo kwamba ameanguka kwa pressure ya kufanyaje, ya kupanda, lakini kwa sintofahamu ya mapicha picha ambayo yalikuwa yanaendelea, sisi kama familia tulikuwa tuna doubt ya kusema kwamba hichi kitu anachotuambia huenda ikawa sio kweli, lakini tulikuwa hatuna nguvu ya kuweza kufuatilia, tulikuwa hatujui tuanzie wapi tuishie wapi. Kwa hiyo tukalipokea hivyo, tukampokea mtu wetu kwa sababu ni mama familia yetu, ni mama yangu, tukampokea akiwa yupo kwenye hali kama hiyo mpaka umauti unamkuta.
Kwa hiyo kutoka amerudi mpaka anafariki jana ni muda gani?
Tokea amerudi, alirudi mwezi wa kwanza, ilikuwa kwenye tarehe 20. Mwezi wa kwanza tarehe 20. Ana mwezi na siku 3. Tokea amerudi ana mwezi mmoja na siku 3.
Na hali yake ilikuwaje baada ya kurudi?
Yaani tokea amerudi tumempokea siku ya kwanza, alikuwa ni yupo hivyo hivyo, yani kwamba anafumbua tu macho, lakini yule mtu ambaye bado alikuwa anaonekana kama hatambui. Japo ulikuwa ukiongea ni kama mtu tulikuwa tuna guess kwamba anasikia kutokana na action zake, unaweza ukazungumza kama akapepesa macho. Kuna muda kama alikuwa anajitahidi kutaka kuzungumza lakini hawezi kuzungumza hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi kwamba anatusikia kutokana na tulikuwa tukiongea kwa hizo action alizokuwa anatuonyeshea.
Kwa hiyo sasa poleni sana kwa msiba. Wakati anarudi alirudishwa na vitu vyake vyote.
Wakati anarudi tulipata tu nguo zake zote ambazo alikuwa nazo. Siwezi kusema ni zote kwa sababu sikujua alikuwa na nguo kiasi gani, lakini alirudishwa na mabegi yake mawili. Kwenye pochi yake paliwekwa tu shilingi 30,000 za Kitanzania. Ndo zilikuwa zimewezwa, lakini alikuwa na simu yeye kule, alikuwa anafanya nayo mawasiliano, lakini simu yake hatukuweza kuipata. Na kabla mimi hajapata tatizo, alikuwa anitumie mimi hela. Alikuwa ana ujenzi huko. Kwa hiyo alikuwa na kawaida ya kukaa na hela zake takriban labda anakusanya hela hata miezi 5, miezi 6, anatuma labda fanya wiring au weka hivi hivyo. Kwa hiyo hiyo siku anampaka tatizo linamkumba, alikuwa ni yupo kwenye utaratibu wa kutaka kutuma hela huku nyumbani kwa ajili ya kufanya wiring. Kwa hiyo hiyo siku wakati nawasiliana naye mimi nilikuwa njiani natoka Dodoma, nikamwambia asifanye muamala huku mpaka nitakapofika Dar, kwamba ndo anitumie, asinitumie hela nikiwa safarini.
Kwa hiyo hiyo siku ambayo sasa ndo nimefika mimi nazungumza naye ndo na yeye simpati hewani mpaka hivyo taarifa ya ugonjwa wake nilionipatia. Kwa hiyo kwa wakati huo siwezi kusema alikuwa na shilingi ngapi au ehe.
Wiring mlifanya hesabu mligundua ni kiasi gani?
Milioni 3.
Kwa alikuwa anatakiwa kutumia milioni 3. Na kule alikuwa kwenye hii kazi yake ya mwisho alikuwa analipwa shilingi ngapi?
Alikuwa analipwa 1,050,000.
Okay, kwa mwezi.
Riali 150 ni shilingi ngapi? Ni 1,050,000. Alikuwa analipwa riali 150.
Ni familia ilikuwepo.
Ilikuwa ni kwa mujibu wa maelezo yake ilikuwa ni familia. Kwa sababu alikuwa ananiambia kuna binti wa kike, kuna huyo mama na yeye na mfanyakazi, maana yeye alikuwa anamtunza mama. Kwa hiyo ina maana palikuwa na msichana mwingine ambaye alikuwa anapika hapo jikoni. Ilikuwa ni familia.
Amefariki lini?
Amefariki Ijumaa jioni. Sio jioni, ilikuwa ni usiku saa 4 ndo alifariki.
Nyinyi mlikuwa mpo hospitali?
Hapana, tulikuwa tumeshamtoa hospitali, tumerudi naye nyumbani.
Kwa amefariki nyumbani.
Amefarikia nyumbani.
Mlikuwa mnakaa naye nyie? Huduma zote mlikuwa mnampatia nyinyi nyumbani.
Tulikuwa tunampatia huduma zote.
Alipata discharge akiwa anaendelea vizuri.
Yani kwa mujibu wa maelezo ya daktari walisema kwamba kwa huduma ambayo kule alikuwa amepatiwa, kwa vile tulivyokuwa tunamuona ndo alikuwa anaendelea vizuri. Japo huyo mgonjwa ambaye mnaambiwa anaendelea vizuri, ulikuwa ukimuona kwa kweli unashtuka. Lakini kwa wao, kwa madaktari wanasema pale kwa stage ile ni kwamba alikuwa anaendelea vizuri, maana alikuwa hatumii mpira, yani hatumii oxygen, alikuwa anapumua na hicho kifaa ambacho amewekewa. Kwa hiyo akadai kwamba pale hospitali huduma ambayo alikuwa anapatiwa ni kupatiwa dawa pamoja na chakula ambayo alikuwa na bomba la chakula moja kwa moja mpaka tumboni. Wakasema sasa kama kitu kama dawa na chakula na namna ya kumtunza ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze tukamhudumie nyumbani. Kwa sababu pale hospitali hamna huduma nyingine yoyote ambayo alikuwa anaweza akafanyaje akapatiwa. Kwa hiyo akatuambia kwamba turudi naye nyumbani, tuendelee kumtunza akiwa nyumbani, tuzingatie tu tarehe zake za kliniki kwa ajili ya kumrudisha kliniki basi.
Kwa marehemu ameacha watoto wangapi?
Watatu.
Na wajukuu wangapi?
Wajukuu 8.
Na wewe mwenyewe binafsi kuonana na marehemu ni miaka 8 iliyopita, mlikuwa tu mnaongea video call. Ni miaka 8 iliyopita. Sawa, labda taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu za mazishi ni kwamba tuna mpango wa kumsafirisha kutoka hapa kuelekea Musoma, wilaya ya Rorya. Lakini bado hatujakaa kikao. Tuna mpango wa kukaa kikao tujue kwamba hela ikipatikana ya kuweza kumsafirisha tutamsafirisha. Ila utaratibu ni kwamba tuna mpango wa kumsafirisha kumtoa hapa kumpeleka Musoma.
Kwa hiyo bado hamjajua ni lini mpaka pesa ipatikane.
Hatujajua ni lini mpaka pesa ipatikane. Pesa itakapopatikana hata kama ni leo, ina maana tunaweza tukafanya utaratibu wa safari ni kesho.
Na hapa ndipo msiba ulipo.
Hapa ndo msiba ulipo.
Labda pengine kwa yeyote ambaye ataguswa kuwachangia, wewe ndio unataka, wewe ndio ulikuwa unawasiliana kwa karibu sana na marehemu na ndio binti yake pekee. Kwa ambao wataguswa kuchangia, labda wale marafiki zake alikuwa akifanya nao kazi Omani, marafiki zake waliokuwa nao hapa, labda pengine uwaelekeze msiba ulipo, na Watanzania wote ambao wako ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ambao wataguswa kuwasaidia kusafirisha mwili wa marehemu.
Msiba uko Gongo la Mboto Majoe, na kwa yoyote atakayeguswa kuchangia atachangia kupitia namba 0712 97 66 12. Jina litatoka Lilian Elias Sangila.
Kuna kitu gani unatamani kuzungumza kupitia msiba wa mama?
Kwa kweli kwa sasa sina cha kuzungumza. Yaani sina tu. Sina cha kuzungumza.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, hizo ndizo namba za Lilian kwa ambaye ataguswa kuwasaidia familia na watoto kuweza kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Rorya kwa ajili ya mazishi. Namba ametaja Lilian hapo kwa ajili ya kuwasupport. Yupo mama yake mzazi na marehemu hapa, Mama Sara. Sawa, tupo na mama ambaye ni mama yake mzazi na Mama Sara ambaye ni bibi wa kina Lilian. Bibi yeye anaishi Mara, lakini alikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia namna ya kumrudisha binti yake ambaye alienda kufanya kazi Oman na akawa amelazwa hospitali. Bibi, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Bibi, Mama Sara ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wa kwanza.
Una watoto wangapi?
Nimebaki na watatu, walikuwa wanane. Watano wameshalala.
Pole sana bibi.
Sana.
Bibi, wakati wa taarifa za ugonjwa, nani alikupa taarifa za ugonjwa wa Mama Sara?
Taarifa nilipata kwa Lili. Ndiye aliyenipigia simu nyumbani akaniambia mwanao anaumwa Oman, hali yake sio nzuri. Nikasema ni nani aliyekupa taarifa? Akaniambia agenti. Mimi nikaacha hivyo nikatulia nyumbani. Ikamaliza kama wiki moja, Mama Lili ananitumia taarifa. Una taarifa mwanao kafa. Hapo saa ngapi? Saa 10 jioni, 11 jioni. Nikaanza kulia. Ndugu na jamaa wakajaa kwangu, mji wangu. Tukakaa, ilipofika saa 1:30, kuna kakangu anaitwa Lamon Ayoma. Akaja akaniambia, nimeshapigia watu wa Dar es Salaam, dada, tunaomba utulie, hakufa, yuko hai. Nikapeleka taarifa kwa wenzangu mpaka kanisani kwangu ninaposali Sabato. Nikawaambia taarifa imekuja kwamba yuko hai. Sasa nikawa nimekaa nyumbani, uwezo wa kuja huku nauli ni ngumu, 200,000 kwenda na kurudi. Nikakaa, nikakaa. Sasa nikajiuliza, je, huyu naye anazidi kuniambia bibi, sasa Mama Sara haongei, afanyi nini? Mambo ni magumu huku na mimi niko hapa mwenyewe, bibi utanisaidiaje huko? Tukatoka Amara tukaja mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam tukamaliza siku 3. Siku ya 4 tukaenda kwa waziri. Aya, akaja akatuambia kaeni kwanza, tuna Lili, baadaye niongee na hawa ndipo nitakuja niwafanye nini, niongee na ninyi, kwa sababu taarifa yenu nimeshapata kutoka kwa mbunge wenu Chege Wambura. Basi tukakaa, akaja akaanza kutuliza katibu wake. Sasa yeye akawa hayupo, ametupa katibu anayeshughulikia masuala ya nchi za nje. Tukaongea naye, Lili akamuuliza lini tangia mama ameenda amemaliza miaka mingapi kabla huyu bibi hajamuona? Akasema ni miaka 8. Miaka ni 8 ni mbali, angekuja tena. Unaona huyu bibi amechukua jukumu mpaka amekuja kumfuatilia nani? Mwanae. Basi tukaongea tukamaliza, tukarudi. Tulikuwa tunakaa Kerege kwa mjukuu wangu. Basi tukakaa tukakaa tena, akatumiwa taarifa kaka yangu huyu kwamba njoo mje na Lili. Sasa mimi wakati wameniambia nipumzike, sababu huwa BP inanisumbua, wakaniambia nenda ukae utulie sasa. Sasa kawa wanawasiliana na mbunge, wanawasiliana na waziri, hivyo hivyo ikaenda. Bili ikaja milioni 75
Ya hospitali.
ya huko, ili hela hizi itoke ndipo afanywe nini, aletwe. Nikaja nikampigia mbunge simu, mimi ulivyoniona hivyo hivyo kwangu sina nini, sina nini, uwezo sina, lakini sasa nakuomba unisaidie kwa njia hilo, ili mnisaidie kuniletea mwanangu asije akafe kule, sababu mara nasikia aliselemishwa sijui ni Muislamu. Sasa mwanangu atatupwa kama junia, naomba unisaidie. Akapiga simu kwa waziri, akamwambia waziri, waziri, naomba usaidie huyo mama, uwezo hana. Waziri akasema ni hela ya serikali, lazima tuende taratibu, wao wakae tu. Wakaja wakatoa nusu yake. Alikuwa angetoka kule tarehe 3, wakakataa kwamba hela zote ziletwe. Wakatupigia simu, sasa haji tarehe hiyo, msiende kwenye uwanja wa ndege mpaka atakapofanya nini, mtakapomaliza hela.
Basi kakaa kama wiki hizi, tukaja tukapata taarifa kwamba serikali wamemaliza nini deni iliyokuwa anadaiwa, arudi sasa Tanzania. Basi tukaja tukampokea uwanja wa ndege. Mimi nikasema sintafika huko, ngoja niende hospitalini Mloganzila nimsubiri, najua hali yangu nitaanguka pale. Wakina Lili kaka zangu wengi majirani na ndugu ukoo tunao hapa, wakaenda wakampokea wakamleta, akaja hospitalini Mloganzila.
Mloganzila alilazwa muda gani?
Mloganzila ni kama wiki 2. Sasa pale tuliruhusiwa kwenda tu, kwa sababu alisema dawa alizotumia kule hapa hazipo, yeye atakuwa hivyo hivyo, kuongea hataongea, kusimama hawezi akasimama, kwa sababu walipo nani damu ikavuja. Sasa kawa yeye ni hivyo tu. Basi baadaye wakawa madaktari wanapiga kelele, tukienda tumepewa cheti hivi hamjalipa, tunasema hatudaiwi. Basi baadaye tukaona inaleta kero, tukamtoa kumpeleka kwa mwanae mkubwa. Kwa naye mkubwa sasa Kibaha tukampeleka. Hapo ndipo sasa tulikuwa tunaenda tunamuona, tunarudi, tunamuona, tunarudi. Siku tulioenda tukamaliza siku 3. Napigiwa simu siku kwamba amefariki. Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa daktari wa hapa alitoa ripoti kwamba alipata internal bleeding.
Wao waliletewa karatasi. Baada ya wale kuja, wakawaletea karatasi wakasema hakuna utibabu yote itakayofanyika. Yeye ni kumuona tu. Hakuna njia nyingine. Sababu wale walipokuja na ndege, wale madaktari walikuja na karatasi moja kwa moja, wakawa wamewapa madaktari wale ili wajue kwamba hatatibiwa na dawa yoyote na kupata dawa yoyote mpaka ameaga dunia. Jamani, mnisaidie kwa sababu hapa bado tuna mengi mpaka tuchange hela. Sijui kwamba tutachanga hela milioni 4 lini ili atoke hapa tumsafirishe, sababu nikishamsafirisha mimi sasa naenda kwangu, sirudi hapa tena, sababu wajukuu nimeshawaona. Hilo ndilo ombi langu.
Bibi, na wewe hujamuona mwanao takriban miaka 8 mpaka alivyorudi akiwa anaumwa.
Miaka 8 sijamuona na macho mpaka ameaga.
Hata ulikuwa mpigia mwaseni kwa video call.
Nilikuwa nawasiliana na binti wake Lili, kwa sababu nilikuwa hata akinitumia hata hela ananitumia kwa huyu ndiye anayenipa kidogo hicho, unashukuru. Lakini sikufurahia kwenye kwenda kufanya kazi kule, ili lazimu.
Kwa hiyo aliondoka bila kukuaga.
Hakuniaga. Mara ya kwanza aliniambia nikakataa, ya pili hakuniaga.
Ulishawahi kumuuliza kwa nini kakaa muda wote huko hataki kurudi huku? Miaka 8 ni mingi.
Nilipomuuliza akasema, mama, unajua sina nyumba, nataka nifanye kazi nipate nyumba, nikitoka huko nakuja kukuchukua na ndege na kufanyia sherehe kwangu, unarudi nyumbani. Na hiyo sherehe sikuiona.
Alikuwa anataka kuja kufanyia sherehe kwenye nyumba yake ambayo iko wapi hiyo nyumba yake?
Chanika.
Na ungehamia hapa Dar es Salaam ungekuwa unakaa naye Chanika.
Nina?
Kwa maana hiyo labda angekuhamishia hapa Dar es Salaam ukawa unakaa naye Chanika.
Ningekaa naye na kurudi nyumbani kwa sababu nina mji wangu.
Pole sana bibi.
Asante sana.
Lingine la kumalizia unalo?
La kumalizia na kukushukuru sana waandishi wa habari. Mmekuja hapa mtusaidie kama bibi yako aliyezeeka.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ndiyo bibi ambaye ni Mama Sara. Mama Sara, mama yake mzazi. Amesema kwa uchungu zaidi namna alivyopambana kumrudishia binti yake na namna alivyopambana kupambania uhai wake wakati akiwa anaumwa, lakini Mwenyezi Mungu imefika wakati wake kaamua kumchukua. Binadamu huwa tunapenda watu wetu, lakini Mungu akimpenda zaidi hatuwezi kuzuia.
Bibi ametaja namba zake za simu, Lili ametaja namba zake za simu. Hapa walipo wapo wanasubiri waweze kupata pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu kuupeleka Rorya kwa ajili ya mazishi, na mpaka sasa hivi hawana chochote mkononi, na gharama za kusafirisha mwili wa marehemu ni shilingi milioni 4 kufika Rorya. Na tunamuona hapa bibi ameshakuwa mzee, hawezi kupata hii pesa kwa ajili ya kumsafirisha mwanae kwa ajili ya kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Global TV sisi tumekuja kuwapa pole, lakini kupaza sauti waweze kutokea wadau ambao wataguswa kusaidia familia hii ili kuweza kusafirisha mwili wa marehemu kufika Rorya na kupumzika katika nyumba yake ya milele. Mimi naitwa Zalim Adam Tabuenja, ninaye Kahemela pamoja na Salim na Fungameza na dereva wetu Mzee Yusuf, na hii ndi Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.